Hilary Orina akionekana kuwa bado na mshtuko, aliponea kwa tundu la sindano. Alikuwa afunge safari na marafikize kwa sherehe za siku ya kuzaliwa ya rafiki yao.
They had told us about the bash. They told us to prepare so that we can go with them. Hiyo siku tukasema tu, acha tubaki, so mnaweza enda.
Picha kwenye simu yake zikisalia kumbukumbu. Ndio mara ya mwisho alipowaona marafiki zake wawili wakiwa hai. Walikuwa wangali safarini wakati walipopiga picha hizo. Sasa Orina amesalia kutazama picha za marafiki zake na kushindwa kuamini kilichotokea.
In fact, it's something when I recall, I personally feel like Satan is so cruel. But we leave all to God.
Marafiki hao hawakufika walikokuwa wakienda. Safari ilifikia kikomo katika eneo la Kilgoris na maisha ya vijana hao kuishia hapo kufuatia ajali mbaya ya barabarani. Saa chache kabla ya ajali hiyo, kwa pamoja walijipiga picha wasijue kuwa itakuwa mara ya mwisho wao kuonekana wakiwa hai. Picha yenyewe ikisambaa kwa mitandao ya kijamii. Wawili walikuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta.
Tunajitayarisha kufanya mchango na pia tunajitayarisha kukuwa na maombi kesho kukumbusha wanafunzi wetu ambao waliaga kupitia ajali.
Ni mmoja tu alinusurika kifo kwenye ajali hiyo iliyotokea Ijumaa usiku. Nasteha Mohamed, Nipashe Jumapili.